Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum wa barakallahu fi hayatikum wa fi hayatina jamia, qulu amin amin ya rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu rahmanur rahim alkarim aliotujalia tukafika hapa London wala Mr. London, na tukawa tumekutana na ndugu zetu na watoto wetu. Na tumekutana nao wapi? Tumekutana nao kwenye vikao vya kheri, vikao vya kumsifu Allah jalla jalalu amma nawalu, vikao vya kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, vikao vya kuwasifu al-anbiya alayhim salatu wassalam, vikao vya kuwasifu masahaba radhiyallahu anhum jamia, vikao vya kuwasifu watu salihin muslihin, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe minhum, qulu amin. Mzee wenu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi, hu muhadhara ninotoa au yote nitotoa inshallah mpaka inanitoka roho yangu, mpaka zinatoka roho zetu, Allah yuko radhi na sisi, semeni amin. Iwe kwanza ninajipa nasiha mimi, thumma ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapotoa nasiha ikawa umetia nia zile nasiha kwanza zako wewe, basi Allah atajalia athar, wewe utapata faida na umma utapata faida. Na ikawa wewe unajiona Superman, unawatolea watu, wewe ndio ushakuwa na muftaha wa peponi, ushakuwa na ufunguo wa peponi, basi amali zako wa Allahu alam zinaweza kwenda habaan manthura, kwa sababu shetani anatafuta kitundu cha kuingia ili aparaganye amali zako. Unasali, unafunga, unatoka kwenye dawa, ye hataki hata utoke nyumbani, lakini ukatoka ukaenda kufanya amali saliha, anafanya kila njia azipotoze. Na jambo la mwanzo kabisa atakutia ghurur kwenye kalbi yako, atakuona, atakwambia unajua wewe kama wewe ndio shekhi mkubwa, wewe ushakuwa champion. Unaposoma Qur'ani watu wanalia, unapotoa mihadharat watu wanaona raha. Anakufanya wewe mpaka kichwa chako kilikuwa mwanzo kilo 4, sasa hivi zinakuwa kilo 20. Yote anakutaka wapi? Uende naye kwenye jahannam, waliyadhu billah. Kwa hivyo sisi tusimtizame sheitan, sheitan hana nguvu, tumtizame Allah. Ndio maana unaambiwa farasi wanapokwenda kwenye resi zile go, basi huku kulia wanafunikwa na kushoto wanafunikwa. Kwa nini? Wasishughulishe kutizama kulia wala kushoto, washughulike zile resi tu wanazokwenda ili watokea mwanzo. Na sisi tusitizame watu kulia na kushoto, tumtizame Allah. Allah, la ilaha illa Allah. Amali zetu tusitake kusifiwa wala tumedharauliwa, ahlan wa sahlan, tumesifiwa ahlan wa sahlan, lakini kwenye kalbi zetu nurid ma nurid thana minan nas, hatutaki shukuru kwa watu, tunataka kupata radhi zake mwenyewe subhana wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Najipa nasiha mimi na umma bikamiliha, tujitahidini kuitafuta ikhlas, na ikhlas kwenye vikao kama hivi, mbele za watu kutoa mihadharat, mbele za watu kusoma Qur'an, mbele za watu kufanya amali saliha, shetani ndo hapo ana fursa. Kwa nini anawafanya wale watu mfano wa kupende wa hivi wa hivi? Sasa tuambie watu wasifanye vile? La, wewe fanye istighfar kwenye kalbi yako. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi kwenye kikao kimoja anafanya istighfar aktharan 70 mara. Nini maana istighfar? Ya Allah nisameh, ya Allah nisameh. Na ipo riwaya 100 mara.
Na yeye imamu wa ikhlas, imamu wa taqwa, imamu wa kila kitu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kwa hivyo hii ilikuwa muqaddimu wa muhadharat, na daqaik ziko vile vile inshallah, ikawa 45, ikawa 30. Mzee wenu Khalfan al-Adawi inshallah mambo yake tunamuomba Allah bardan wa salama. Pale kwenye Home Sweet Home pale nataka kurekodisha pale, fanya hivi inshallah, nisame kidogo inshallah. Iko wapi? Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, hapa inshallah, bismillah. Naam, barakallahu fikum wa fina. Kwa hivyo sasa hivi tunaanza muhadhara biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na muhadhara huu tunauanza mada yake vipi tuzijenge nyumba zetu, vipi tuzijenge nyumba zetu. Kwa sababu leo kama huna nyumba ya kukaa, watu wasifikirie nyumba ikawa nyumba yako mulki yako. Nyumba ya kukaa, utakaa wapi? Utakaa barabarani. Na ukakaa barabarani ikawa jua litakupiga, mvua litakupiga, mabomu, kila ina balaa. Lakini ukawa na nyumba ni stara, inakuhifadhi kwa mambo chungu nzima. Mwili wako, nazungumza kwa heshima na adab, mwili wako, maisha yako, hajui mtu gani una kitanda, una godoro, una gunia, una nyumba. Kwa hivyo tunazungumza sasa hivi inshallah vipi tuzijenge nyumba zetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, hamdan kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عما نواله: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأولين وسيد الآخرين رحمة للعالمين رحمة المهدى صادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لمالها ولجمالها ولنسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. تنكح المرأة لمالها ولجمالها ولنسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضاه دينه وخلقه فزوجوه، فإن لم تفعل تكن فتنة وفساد كبير، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Watoto wangu, ndugu zangu, Quran raha, Quran aman, Quran furaha, Quran inakuongoza kharita, mepu, njia ya vipi tuishi duniani na vipi itatufikisha akhera. Quran ni mepu, njia.
Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hawaizingatii Quran au nyoyo zao yamo makufuli, hakiingii kitu. Qurani njia mepu, inampa binadamu raha duniani na akhera. The best tablets in the world, dawa iliyokuwa the best duniani mpaka akhera. Quran, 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 Quran. Inatuongoza wapi Quran? Vipi maisha yetu tuishi hapa duniani namna gani, na uko akhera biidhnillah, jannatul firdaus al-a'la. Qulu amin. Tumesikia baadhi ya maulama wanasema Abu Jahal alikuwa anakwenda kwenye nyumba ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, anakaa kwenye dirisha, wa Allahu alam, anayesikiliza qiraa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasikiliza vipi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasoma Quran, warattilil Qur'ana tartila. Basi alikuwa analia, na yeye kafir anajua kwamba haya maneno yanosemwa ni maneno ya haki na yanatoka kwenye mdomo uliokuwa sharif, mdomo sharif, mdomo uliokuwa nadhif, mdomo uliokuwa unang'ara kwa maneno ya Allah jalla jalalu amma nawalu. Lakini kitu gani kinachomfanya mpaka hajaingia kwenye Uislamu? Kwa sababu ya kibri, anajiona. Na akbar musiba, najipa nasiha mimi kwanza, Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhakkir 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 fa inna dhikra tanfa almu'minin sayatadhakkaru man yakhsha. Tukumbushane na huu umma, kukumbushana hivi, kukumbushana atapata faida mu'min, mu'min mwenye kumpenda Allah na Rasul, kama anavyosema shair, mshairi anasema innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Ukaona mpenda wewe mtu yoyote ule, utafata amri zake anazokwambia. Akbar mapenzi, vipi tumpende Allah na tutafata amri zake? Vipi tumpende Rasul sallallahu alaihi wasallam, tutafata hatua zake, na inshallah biidhnillah tutawin, tutafuzu duniani na akhera. Allah na Rasul. Na tumeletewa hii Quran inatuambia, ndio maana maulama wanasema kama unataka Allah kuzungumzishe, idha nurid Allah yukallimuna alaina an naqra alquran, tukataka Allah tuzungumzishe, tusome Qurani. Inatuambia nini Qurani? Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, enyi watu mlioamini, rejeeni kwa Allah marejeo ya kweli kweli. Wa kullu lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Nani anatuambia huyo? Allah. Nyie wa mu'min, ficheni macho yenu, tusikae macho yetu tukaweka kama maglobe. Kazi yetu sisi tushaambiwa tusitizame wanawake. Nini wewe unatizama? Wewe mwanamke ushaambiwa usimchungulie mwanamme. Nazungumza kwa heshima na adab. Imam Shafi'i Allah rahma wa Allahu alam, kaona kisigino cha mwanamke wala si maksudi, na taimu hizo wanawake toka juu kafunikwa mpaka chini. Anasema kadhaufika hafdh alquran limudat 40 yawman, imedhaufika kuhifadhi kwake Qur'ani kwa muda siku 40. Allah hajatuambia kitu isipokuwa kina khair na huyu binadamu duniani na akhera. Vipi tuzijenge nyumba zetu? Tumeisoma aya, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, ila akhir aya. Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu katuumba sisi wanaume na wanawake. Utulivu wetu tunapouana, Mwanamme utulivu wake kwa mke wake, na mke utulivu wake kwa mumewe. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah kajalia mapenzi na huruma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Huwezi kuona raha isipokuwa kwa mke wako, na mke hawezi kuona raha isipokuwa kwa mumewe. Mke gani huyo? Mke aliokuwa toka juu mpaka chini, akatizamwa tu unamuona huyu ni Saida Khadija radhiyallahu anha, huyu ni Saida Aisha radhiyallahu anha, huyu Hafsa radhiyallahu anha, huyu sahabia radhiyallahu anha. Practical unaviona vitendo vyake. Na mwanamme ambaye ana dini, ndio maana Rasul sallam akasema nini? Tunkahu almar'a limaliha, anaolewa mwanamke kwa mali yake, walijamaliha, kwa uzuri wake, walinasabiha, kwa famili yake, ukoo wake, walidiniha, kwa dini yake. Fadhfar bidhati din tarbat yadak, mkamate mwanamke aliokamata dini. Yote yale uzuri, pesa, family, yakakuweko yote hayo pamoja na dini, number one, tunatoa salute. Lakini yote yale matatu hakuna, liko hili la dini. Qaidi al-Basharia anatuambia tumuoe huyu, ukaoa mwingine utapata tabu kwenye nyumba yako. Utaona nyumba zote pilipili, majembe, mashoka, vita. Wewe umekamata bastola, yeye kamata bomu. Wewe umekamata kisu, yeye kamata jembe. Mimi sikai kuchekesha, hasha lillah. Na ninasema kwa heshima na adab, wala sitokaa hata siku moja kuchekesha isipokuwa kama kuchekesha kwa halali, naam. Lakini tunasema haya ndio mambo yanatokezea. Ikawa Rasul katuambia usifanye hivi, usifanye, fanya hivi, fanya. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Atuchutupa Rasul tukichukie. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama tunampenda Allah basi tumfuate huyo hapa Rasul. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, baadaye utapata nini? Yuhibbukum Allah, utapata mapenzi Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, ala akhir aya. Na huyu mwanamume anakuja kuposa, sio leo kakamata dini, ana ndevu na kanzu fupi peke yake, ana dini na akhlaq, ana dini na tabia nzuri, kama alivyokuwa anazungumza shekhe wetu hapa, Sheikh Rashid bin Muhammad bin Slim Ashukeri, ile mambo ya janaza, kwa sababu yule kawajibika kupata kheri. Kwa sababu gani? Ana takwa na ucha Mungu. Na huyu kawajibika kupata nar kwa sababu anafanya maasi. Kwa hivyo leo ndoa, kuijenga nyumba hii inaanza foundation, wapi unakwenda kuoa na wapi unakwenda kuolewa. Foundation ya nyumba kuwa nzuri, tukayaona madirisha kwenye nyumba yanapendeza, ukafungua unapata upepo, unaona raha. Ukafungua mlango wanaingia watu bardan wa salama, watu wenye kumpenda Allah. Yote yale yanapatikana kwenye nyumba kutokana umechagua mke mwenye dini, na wewe mwanamke umechagua mume mwenye dini. Ndio ukafungua dirisha unaona upepo, upepo mzuri leo. Na upepo mzuri kwa sababu kuna nini? Kuna dini ndani. Wallahi huo upepo mzuri kiyama ikawa ndani hamna dini, basi upepo utafikiri una pilipili. Mwanamke hana raha, mume hana raha, na watoto hawana raha. Bali watoto wanaweza kwenda skuli, wanaulizwa 2 + 2 anasema 25.
Kwa sababu mashakili anayoona nyumbani ya mama yake na baba yake. Nani sababu? Wewe mwanamme au sisi wanaume hatujajua kuwachagua wanawake waliokamata dini, na wewe mwanamke mashakili yote kwenye nyumba kwa sababu hujajua kuchagua mwanamme mwenye dini. Tunazungumza mwanamme na mwanamke. Foundation ya kuijenga nyumba inaanza toka wapi unakwenda kuchagua mke na wapi unakwenda kuchagua mume. Na haya yote mafundisho tumefundishwa kwenye Uislamu, katufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakwenda kidogo kwenye story fupi. Kuna shekhe mmoja Msaudi nimemsikia anasema, na inshallah qissa sahiha wala ma sahiha, inshallah tunamwomba Allah huyu shekhe kaitoa qissa sahiha, lakini hii inatupa fundisho kubwa sana biidhnillah. Kuna kijana mmoja alikuwa anataka kuoa mwanamke, na huyu kijana anajua yule mwanamke baba yake ni mtu aliyokamata dini sana, nyumba yao nyumba yenye dini, qala Allahu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akasema nini nitafanya mpaka nimpate huyu kitoto? Anamuona kwenda maskuli, ana hii kama hivyo. Akaenda akirejea mtoto na hijabu yake, mwanamke sharifa bana sharifa maana mwanamke alikuwa kamata dini na mwanamume anaitwa sharif. Tizama habari yake huyu mwanamume, la haula wala quwwata illa billah. Basi akapeleleza mambo yake mpaka akajua yule babake mwanamke anakaa mtaa gani na anasali msikiti gani. Always daiman, unapotaka kufanya jambo lako lazima ulifanyie plani. Hizi timu za mpira zinapowin zinapofuzu zinafanya plani, mazoezi, analetwa kocha pale, nani ampe mpira huyu, nani ampe huyu, nani ascore goal. Mpaka kwa Kiarabu kuna maneno tunaambiwa zinafanywa tactic, mastyle, mpaka linafungwa goli. Sasa na yule mtu mwenye plani zake za kufanya ile jarima sasa hivi la kuoa ndio tunazungumza, kazifanyia plani za kweli kweli, nini afanye, mpaka akaujua mtaa anokaa baba yule mwanamke, mpaka akajua msikiti anosali yule baba yake mwanamke. Basi akaanza kwenda kwenye ule msikiti kwenda kusali. Akaenda kusali lake akabbar takbiratul ihram, Allahu akbar. Basi akasali, unasema pengine hatukai kuchekesha hapa. Fa'tabiru ya ulil albab, tuzingatie enyi watu wenye akili. Akapiga takbiratul ihram, ukamwona, unaweza ukasema linaweza likamwangukia mlango wa ujabali hata hashtuki, kwa ile khushu, unyenyekevu alikuwa nao. Na kashamjua baba yake mwanamke yuko pale msikitini. Allahu akbar, kasali hivi au kasali hivi, yote bismillah rahman rahim, sawa biidhnillah. Basi khushu, anaweza akafanya mipango pale, katoka machozi yule mzee mpaka akawa anashtuka. Alhamdulillah, kwenye umtaa tukaja mtoto kijana mtawa, wakati wa adhana mpaka mwisho, yule mzee mwenyewe baba mwanamke, vile alivyokuwa yule mtoto target yake vipi ampate yule mwanamke, basi mpaka baba mtu alikuona raha, akasema huyu, akaanza kujuana naye, umetokea wapi wewe, vipi umekuwa vipi, mpaka akawekwa akawa muadhin. Tazama target hiyo, akawa na adhin, Allahu akbar, Allahu akbar, mtaani pale watu wana blow, kumbe na habari yake alivuna barabara. Yule babake mwanamke kashamfanya, kasharegea tena, kashakufa kwa mapenzi yule kijana. Basi yule kijana ndo akaambia, akhe, mimi hivi na hivi, mastori kamdanganya huku na unatafuta mke. Kama tafuta mke wa mwanangu, natafuta mke. Akaambia, akhe, mimi ninaye mtoto. Basi yule kijana, tusiufanye huu mrefu muhadhara muhimu, akamuoa yule mwanamke. Alishika adabu yake yule mtoto wa kike.
Baada ya muda mfupi haonekani msikitini, hana kanzu, hana balaa lote, balaa, yupo kwenye balaa. Mtoto mwisho kaomba talaka. Mtoto wa kiume haitaki kuitoa talaka, lakini imefikwa kadhia mpaka mahakamani, ushekhe wa Kisuudia, ikaingia hukuma ikamwachisha. Tunawaambia watoto zetu wanawake wasikhadaike kupigiwa telefoni watu wakachat. Wacha nitarejea tena hapa, Allah ataniuliza yaumul qiyama, ninasema kwa hishma na adab na ihtiram, na mashekhe wote walioko duniani, navua kofia kichwa changu hichi kiti chenu, wanotoa mawaidha na mashekhe wanaume na wanawake, kichwa changu kiti chao, na kalbi yangu hii kitanda chao. Hawa si malaika wanakuja kutoa mihadharat, si malaika. Leo wanawake wanakwenda mabio foni, wanataka kupiga picha na mashekhe. Nani hawa? Piga na mumeo picha. Unapiga na shekhe gani wewe? Huyu malaika. Malaika sifa zake la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Hizi ndio sifa za malaika. Hawamuasi Allah wala hawaendi kinyume na Allah, wanafata amri za Allah. Lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema nini kuhusu habari ya binadamu? Kullu bani adam khata, kila binadamu anafanya makosa. Wewe mwanamke nazungumza na wewe kwa heshima na adab, na wewe mwanamume nazungumza na wewe kwa heshima na adab. Hakuna wivu. Wewe dume zima unakubali mke wako kupiga na shekhe fulani na shekhe fulani? Mwache apige na wewe picha 80,000. Mwache apige na ami zake na babu zake. Babu zake wako Afrika kule, mwache akapige picha. Wallahi nazungumza kwa heshima na adabu, na ninazungumza haya kwa sababu yananiuma. Ndugu zetu waliokuwa popote duniani, sikusudii London, tusikae kwa heshima na adab. Nazungumza mashekhe kwa wametoka Oman, wametoka Afrika, wametoka Belgium, wametoka Mombasa, wametoka Tanzania, nchi yoyote, na ninazungumza kwa heshima na adab. Tena mtu akatafsiri, atatafsiri yeye mwenyewe, hajui kwenye kalbi yangu nina kitu gani. Mwanamke apige na maharim zake na mwanamme vile vile. Kwa hivyo tunarejea tena sasa hivi, huyu mwanamke akaachishwa kwa sababu gani? Kwa sababu baba mtu kahadaika na vile vitendo, kama alivyokuwa anasema shekhe wetu kipenzi hapa, Sheikh Rashid Ashukeri, akhlaq, akhlaq, akhlaq. Unaweza kumkuta mtu anasali na ndevu refu na kanzu fupi, anasali anataka kuanguka kwa ile khushu yake, lakini kalbi yake anaijua Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Ndio maana Allah anasema nini? Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila amalikum, ila qulubikum wa amalikum. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah hatizami nyuso zenu na mili yenu, anatizama kalbi zetu. Allah ndiye mwenye kujua kwenye kalbi na amali zetu. Kwa hivyo leo unataka kuzijenga nyumba, tunaanza kuchagua mke mwenye dini na mume mwenye dini. Vipi tutapata haya? Sisi hatuishi nao kwenye nyumba. Ndio maana Waislamu baada ya kusema watu wa Unguja, watu wa Pemba, watu wa Oman, Uislamu unatufundisha. Kaja leo mtu anataka kuja kuposa, anaambiwa inshallah mtoto tushamuona huyu, sasa hivi ushamuona, ana sunna, ana kila kitu, lakini kuna mambo huyajui. Nini unafanya? Tutakujibuni baada ya wiki 3, tutakujibuni baada ya wiki 4. Nini unafanya wiki 3, wiki 4? Unaanza kuulizia.
Na yeye kaambua vile, na yeye vile vile aulizie. Wasifikirie wanawake wanauliziwa wao tu, huyu anauliziwa na huyu anauliziwa. Pengine anasali lakini anapenda kukopa madeni kiyama. Ana madeni kama baruti. Leo ataweza kwenda kukaa na mke huyo? Fursa ya kulipa, fursa sasa hivi nguo hawezi kununua kwa madeni aliyokuwa nayo. Wewe mtu unakwenda kumpeleka mtoto wako mwanamme pesa kila siku na muongo. Nazungumza kwa heshima na adab. Hii ndio maksudi ya kupelelezwa huyu mwanamme. Pengine anafanya zina nje, pengine analewa usiku, pengine anavuta bangi, pengine anakwenda kwenye madisko. Na yule mwanamke vile vile anauliziwa, vipi huyu mwanamke? Isiyo pengine na hijabu tu, lakini na mambo mengine. Tunazungumza kwa heshima na adab. Tayib, yashajulikana mambo bardan wa salama. Mwanamme na dini, mwanamke na dini. Nini cha kufanywa sasa hivi? Kuna posa na kuna harusi. Tunaambiwa sio leo ile pesa yako ile unakwenda kupelekea mahari, unakwenda kuchukua deni la riba. Unaianza we harusi yako kwa haram. Huna pesa, hujalazimishwa. Hata zil hajj, huna pesa, hujaambiwa ende alhaji. Wa hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Na hii tunazungumza maneno hapa, silizungumzi jambo isipokuwa nauza maulama biidhnillah. Hata mtu aliyokuwa kama dini asikae kutafuta pesa, nisaidieni pesa nataka kwenda alhaji. We huna uwezo, haina haja kuomba watu pesa. Unajifanya kuwa dhalil mbele za watu, unakwenda kuambia watu wakusaidie pesa kwenda alhaji, huna uwezo wewe. Ushakuwa Allah akakusamehe. Pengine wewe mwanamke una pesa, una kila kitu, lakini huna mahram wa kwenda kufuatana naye. Dini ya Kiislamu dini iliyokuwa nyepesi, yasiru wala tuasiru, bashiru wala tunafiru, tusijitie kwenye mabonde. Kwa hivyo leo unatafuta mahari alikuwa bara, huna, unacho kijumba chako umekodi, umejenga, lakini nyumba. Tunaambiwa na maulama, sharti ya mwanamme kuoa, mambo gani hayo? Au masulia ya mwanamme kuoa, masulia yake la mwanzo kabisa, second, pahala pa kukaa. Haya ni maneno ya maulama, si ya Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi. Allah anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni maulama ikawa mambo hamyajui. Kwa hivyo maulama wanasema haya mambo nitayataja sasa hivi manne, matatu akthar maulama wamesema, la nne kasema Imamu Abu Hanifa Allah yarhamu. Wanakwambia second, nyumba masuliyat rajul. Leo watu wanatafuta wake wenye nyumba. Naam, hamna neno, sio kama haram, lakini nasema masulia ya second, uwe nayo wewe nyumba. Huna nyumba, mmefanya itifakia fabiha halal wa si halal halal, lakini jambo zuri uwe wewe na nyumba yako, hata kwa nyumba ya kukodi. Jambo la pili, masuliyati din, kuingia kwenye nyumba wewe mwanamme. Ikawa dume hajui kusali, hajui kusoma Qur'ani, atamharibu mpana yule mwanamke. Jambo la tatu, masuliyatu taam, chakula, wewe mwanamme. Masuliyati libas, wewe mwanamme. Imamu Abu Hanifa Allah yarhamu ndo kaongeza la tano, kasema wal markab, hii manake markab muwasalat, Kipando, gari, punda, zama zile ilikuwa hamna mambo hayo, hata punda tu wewe.
Gari.
Kwa hivyo Imamu Abu Hanifa kasema la markab, jambo la tano, lakini maulama aktharuhum wamesema mambo manne. Kwa hivyo leo ukisha kumuoa mke huyo, ile harusi yako iwe harusi ya halal.
Ndio sahabia mmoja anamwambia mumewe, nasbur juu dunia, tunasubiri njaa ya duniani. Ma nusbur juu al-akhirah, hatusubiri njaa ya akhira. Usituletee kitu kwenye hii nyumba isipokuwa halal. Tuwatafute wanawake kama hao, kama alivyokuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokwenda kwenye nyumba ya Ismail wa Nabii Ishaq, ya Ismail, Nabii Ismail, akamwambia mke wa Nabii Ismail, mumeo yuko wapi? Akaanza kunung'unika, hivi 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 hivi, hajaacha kitu. Akaambia basi, akarejea mumeo, mwambie akiondoshe hichi kizingiti, sio kizingiti, sio kiondoshe kile kizingiti. Hata hajui yule mwanamke, hana dini. Basi alipokuja Nabii Ismail alayhi salatu wassalam, akaambiwa basi huyu alikuwa babangu na akaniambia nikuache, hunifai wewe. Akaenda akaoa mwingine. Alipokuja Nabii Ismail alayhi salatu wassalam, alipokuja Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, akamuuliza yule mke wa mtoto wake, vipi mume wako kaenda wapi? Akaambia vipi? Alhamdulillah, mambo yote barda, mithali yani muhimu, kasema mambo yote mazuri. Akaambia tupokuja mumeo mwambie akikamate kile, akithibitishe kile kizingiti. Nini manake? Akae naye, fadhfar bidhati din tarbat yadak. Sasa leo washaoana mume na mke, nini kinatakiwa nyumbani? Leo tunazungumza vipi tuijenge nyumba yetu. Jambo la mwanzo kabisa, vipi dini ingie. Ndio iko aya katika sura Tahrim, Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Sayyidina Ali karrama Allah wajhahu radhiyallahu anhu, wanasema qim halqa ta'lim fi baitik, kwa sababu wewe kujinusurisha wewe nafsi yako na moto wa Jahannam na familia yako ya moto wa Jahannam, moto uliokuwa na malaika na wakali na hana huruma, basi fanya durusu kwenye nyumba zako, halqa ta'lim. Ndio maana mwaka mmoja tulikwenda nchi inaitwa India, tukenda markaz inaitwa Nidham ad-Din. Basi antuelezea Sheikh Umar Paramburi, huyu alim min alulama, Allah yarhamu, kashakufa. Anasema kwamba hapa India watoto wanasoma mix, wanaume na wanawake. Kwa hivyo siku moja mudarrisa, yani mwalimu mwanamke, alikuwa anawauliza tulab, anawauliza wanafunzi, baada dirastek ايش تبى تكون, baada nini ilmu utasoma hapa nini unataka kuwa? Mmoja mithal akasema mimi nataka kuwa tayar, nataka kuwa pilot, nataka kuwa muhandis, nataka kuwa tabib. Mmoja akamwambia nataka kuwa sahabi. Huyu mtoto mdogo hajabaligh anamwambia mwalimu, na huyo mwalimu kafira. Kwa Kiarabu kafir mwanamme, kafira mwanamke. Akaambia nataka kuwa sahabi. Huyu mudarrisa kashtuka, kamwambia nini maana sahabi? Yule mtoto akamwambia haya mazungumzo haya, kama unataka kujua nini maana sahabi, hii hapa telefoni namba ya mamangu, mpigie telefoni atakueleza nini maana sahabi. Akapiga telefoni kama wakati ule au baadaye, muhimu zubdatil kalamu, utamu wa maneno, akapiga simu krr, krr, akazungumza vipi nini? Akaambia mtoto wako kanambia sahabi. Nini maana sahabi? Akaambia mazungumzo hatuwezi kuyazungumza kwenye telefoni. Unajua mvuaji samaki Watu waliotoka Unguja, Pemba wanajua namna gani vya kuvua samaki. Kuna samaki lazima watilie chambo. Kuna samaki chambo chake mapapai tu. Kuna samaki wengine hahitaji mapapai, maloo tu basi. Unayafunga maloo, hamna chambo chochote, unampiga huko huko. Unakuwa ushajulia wale samaki. Sasa na huyu daia tazamani kwa Kiswahili.
Mlinganiaji.
Mlingia anakuwa sababu mimi nakijua Kiswahili zaidi kuliko Kiarabu. Sheikh anajua Kiarabu mashallah, barabara, Kiswahili barabara, English barabara. Mimi sio napiga makelele tu hapa. Muhimu anakuwa sababu ya kuwaleta watu kwenye dini. Basi akamwambia haya maneno hatuwezi kuzungumza kwenye telefoni, lazima afanye hikma, ndio taktiki hiyo ya kumvua mtu. Vipi? Akaambia njoo hapa nyumbani siku fulani. Siku hiyo kwa sababu kuna halaka taalim, kuna darasa pale nyumbani. Akaja huyu mwanamke kafira. Tumebakiwa na dakika 10, inshallah tutamaliza hii kisa inshallah. Basi kuingia yule mudarrisa, kuna nini? Halqa taalim, Captain Walid, kuna nini? Halqa taalim, kipenzi changu. Watu wasikie umma anaitwa Walid, unaitwa kwenye darasa na nakuteni yote. Watu wanaona fahari kuitwa majina yao kwenye muzika. Watu wanaimba nyimbo, anaitwa mtu basi anaona wakati mwingine sasa anafanya mkono wake kwenye kifua, nimeitwa leo kwenye magoma. Ronaldo anamkumbatia mwanamke, yule mwanamke ايش hadha, ايش hadha, ايش hadha, kitu gani hichi? Wanataka waonekane wanawake duniani, waonekane Aisha na Hafsa radhiallahu anhinna jamia, na sisi aonekane Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiallahu anhum jamia. Vitendo. Leo sisi hata kwenye mawaidha mtu kaambiwa takbir, unazo takbir nini takbir? Sema kwa sauti, wacha ardhi iende ikushuhudia yaumul qiyama. Ndio aya aliyosema kipenzi chetu hapa, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, kila kitu kitasema yaumul qiyama. Siku gani hiyo? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sheikh Muhammad, ushaikuona mikono duniani inazungumza? Hakuna. Wala miguu kusema nilikwenda pale fulani. Basi yaumul qiyama mdomo ndio unasema, basi mdomo wetu kizibo pop, hausemi tena. Inasema nini? Mikono. Mikono. Na inashuhudia kitu gani? Miguu. Basi ardhi itasema yaumul qiyama. Na Siddiqa binti Siddiq radhiyallahu anha, yeye ndio alimuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, nini maana yaumaidhin tuhadithu akhbaraha? Kwenye hadithi imekuja uso wake ulikuwa mwekundu, Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swali hili, ndio akaelezea yoyote. Kwa hivyo leo yule mwanamke akaenda kule kwenye yule mwalimu mudarrisa, kufika kuna halqa taalim, qala Allah qala Rasul, aljanna nar, sahaba sahabiyat. Ya akhi, kwenye halqa taalim inateremka sakina. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi almu'minin liyazdadu imanan ma imanihim. Nani lakuwa haizidi imani yake kwenye vikao kama hivi? Labda shaitan. Na shaitan si azidi imani, ankimbia. Wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Basi akakaa kwenye ile halqa taalim. Baada halqa taalim, yule mudarrisa kafira akamwambia mama yule mtoto, vipi nifundishe niingie kwenye hii dini ya Kiislamu? Bali anamwambia kuna pesa zozote nitoe hata niingie kwenye dini ya Kiislamu? Akaambiwa hakuna pesa wala hakuna shahada. Pesa yake na shahada yake na mambo yake, basi sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Kwa nini yule mwanamke kaingia kwenye Uislamu? Sababu Allah thumma yule mtoto. Na yule mtoto wapi kayapata yale? Nyumbani. Nyumbani hakuna dandana wa dandana, hakuna muzika. Kuna warattil alqur'ana tartila, kuna halakati taalim, Kwa hivyo mtoto leo yeye anakuwa sababu ya dini. Ndio hii tuwalee watoto wetu kwa dini, tusiwalee watoto wetu kwa dunia. Malik bin Marwan kawaachilia watoto wake mapesa katika daula Umawiya, watoto wake wakawa nini? Walevi,
Maskini baadaye.
maskini baadaye. Lakini Umar bin Abdul Aziz kawaachilia watoto wake kitu gani? Hakuna pesa isipokuwa qala Allah qala Rasul, na walikuwa wote na vyao kwenye dini. Din, din, din. Tunaimaliza kauli ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu, anasema tumemtaja Malik bin Marwan na tumemtaja Umar bin Abdul Aziz radhiallahu anhu. Nini anasema Sayyidina Umar? Kunna adhilla, kunna adhilla fa'azzana Allah bilmal bilmanasib bilqabail bilalwan, la fa'azzana Allah bilislam waman yabtaghi alizza fi ghairi islam dhallahu Allah. Tulikuwa hatuna thamani, hatuna value, hatuna qima. Allah akatujalia tukawa tuna thamani na qima na value kwa Uislamu. Na yoyote atofikiria qima yake, thamani yake, kitu chake ipo kwenye ukabila na kwenye rangi na kwenye pesa na kwenye vyeo, wallahi atakuwa dhalil. Izza yetu ipo kwenye Uislamu na Uislamu translate kwenye maisha yetu. Tunamwomba Allah, vipi tuzijenge nyumba zetu. Na kilma al-akhira, tunapotaka kuzijenga nyumba zetu sisi wanaume, mara nyingi sana muhadhira mwenye kutoa mawaidha anasema nyie wanaume, maana yake kama keshaingia peponi. Si watoe makosa mimi mashekha, hasha lillah, wana nia nzuri lakini wanateleza binadamu. Tuseme sisi wanaume, including you unatoa mawaidha, sisi wanaume very easy kuwafanyia khiana wake zetu, na nyie wanawake very easy kuwafanyia khiana waume zenu. Nazungumza mwanamme na mwanamke kwa sababu sitaki sifa nisifiwe na wanawake wala na wanaume. Nataka radhi za Allah, na ninawaheshimu wanawake na wanaume dunia nzima. Hakuna kitu kilichokuwa kibaya kinoleta ufukara kwenye maisha ya binadamu kama khiana. Tusiwafanyie khiana wake zetu, wala tusiwafanyie khiana, msiwafanyie khiana waume zenu, wala tusiwafanyie khiana watoto wetu, wala ndugu zetu, wala umma bikamiliha. Na jambo jingine, tuache jamii almaasi. Tunataka kuyapata mapenzi ya Allah, tuache jamii almaasi. Macho yetu haya yasitizame haram, mashikio yetu yasisikilize haram, midomo yetu isiseme haram, matumbo yetu yasiingie haram, mili yetu isiende kwenye haram. Basi biidhnillah tutapata radhi za Allah kama walivyopata masahaba radhiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba. Na hii mada iko refu, tulikuwa tunataka kuzungumza vipi mashura vile vile anazungumza kwenye nyumba, lakini inshallah tutapokwenda mtaa wa pili inshallah Slough tutakamilisha kidogo mada hii biidhnillah, na ikawa fursa tuongeze na mada nyingine. Alhamdulillah.